Sasa unakaaje miezi yote hiyo bila kumuona mke wako? Alafu ukirudi sasa kibaya zaidi umpi muda mke wako. Wewe kutwa na mademu wengine, unategemea nini kitatokea hapo?
Badala ya kupoteza muda wako na Jasmini, unamuacha, unahangaika na Tiara. Na wakati Tiara mwenyewe unamjua kwamba ametoka kufanyia upasuaji muda sio mrefu, hajapona vizuri yule, unamchukua unampeleka huko kwenye mabonde, milima, kila mahali. Manake nini? Eh? Kweli Hari? Sasa nisikilize. Kama wengine wanashindwa kukwambia, mimi nakwambia kama mama yake na James, achana na Tiara, hangaika na Jasmini.
Halo, hivi sijaelewa. Kwa hiyo mimi ndo chanzo cha ugomvi wenu wewe na Jasmine? Nisikilize Hali, hebu naomba uniambie ukweli, usinifiche. Mi nimuelewa sana.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Halo mama. Maraba mwanangu, za huko? Ah, usijali mwanangu, haina shida. Ali yupo ndani. Ah, mwanangu, we sema unachokitaka na usichokitaka. Sawa mama? Sawa mwanangu. Haya. Nakuonea huruma sana Jasmine. Hamna kitachomtenganisha Hari na Tiara.
Sasa unakaa kimya hivi, mimi na wewe ni nani ambaye alikuwa analalamika kuhusu mkewe?
Mama, una shida gani? Hebu sema.
Sina hela.
Basi mimi hela nitakutumia basi. Subiri nitakutumia.
Alafu namleta lini huyu msichana?
Mama, mimi na mke wangu mama.
Huyu mwanamke akirudi hapo kwako, usiwahi kunitafuta kuniambia shida zozote.
Sawa.
Unaongea kidume sahihi eh? Ushajisahau tayari sio?
Mama, wewe subiri hela mimi nitakutumia.
Mama unasemaje?
Mimi ndio nimekupigia simu ama ni wewe? Mbona unanikatia simu sasa?
Mama, kama ni shida ni hela nitakutumia, subiri nitakutumia.
Mbona Tiara apokei simu zangu sasa? Au yuko mbali na simu? Sitaki kufikiria kitu kingine. Kwani ana namba nyingine nini? Ya, inawezekana kwa sababu simu yake ni ya laini mbili. Halo? Nani?
Mimi ninavyoona jamani, ni vyema hata tukafanya biashara ya kuku, kwa sababu kuku sasa hivi kila shughuli lazima wanunuliwe.
Wewe unachokiongea hakina hata cha maana. Mimi nimewaambia, nimewashauri. Vipodozi jamani, watu siku hizi wamedamshi kwenye kujichubua.
Sikilizeni niwaambie wanawake wenzangu. Mtaani mama, siku hizi watu wanabugia vya udambu udambu.
Wewe anaongea nini huyu? Mimi mbona nashindwa kumuelewa?
Yaani udambu udambu. Sasa visambusa mama, wale wanawake wasiojua kupika wale watawapika.
Vipodozi watu ndio vipodozi. Nani akapika sambusa? Nani apika sambusa?
Sambusa.
Nyie vipodozi ndio vimedamshi vipodozi.
Hapana. Hivyo vipodozi.
Kila mtu aongee mmoja mmoja jamani.
Sasa tunashindwa kuelewana.
Kusema la haki, wewe mwenyewe ndio fikiria. Yaani huyu aseme kabisa sambusa, kwa sababu tunakaa unachoma sambusa shilingi 100.
Hata wewe kuku, nani afuge kuku sasa hivi?
Hiyo bora ya kuku.
Haya.
Imetosha jamani. Sasa naombeni vile vikaratasi tulivyoviandika.
Cha kwangu hichi hapa, sio kwa sambusa hizo aka.
Sasa jamani, mradi utakaopata kura nyingi na wenye matokeo mazuri kwetu ndio tutakaoanza nao, au mnasemaje?
Manake
Na ambao utakaotuletea sisi matokeo mazuri katika kikoba chetu. Nadhani tumeelewana.
Ndio.
Alafu kwenye mazuri tuambiane, tupongezane, na kwenye kasoro tukosoane.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa. Na kitu kizuri kabisa, marejesho ya mwezi huu ni mazuri.
Nani?
Mambo, naitwa Maira.
Maira? Niambie.
Safi. Vipi, upo na Landu?
Kama siku 5 hivi zimepita. Kwani wewe ni nani yake Landu? Mke wake? Mke wake yani una muda gani kwenye mahusiano naye? Okay, niambie.
Ona, ni hivi, nilikutana na Landu akiwa kwenye shida. Alikuwa amewatoroka watu waliokuwa wamemteka.
Hapo mimi sikuelewi kidogo.
Kuna siku ametoka nyumbani kwetu tulipokuwa tumepanga. Sasa sijui ametekwa tena ama ni nini kimempata.
Ona, mimi nitakachofanya, nitakutumia location ya nyumbani kwa mke wake mkubwa. Nafikiri ukifika pale utapata majibu ya maswali yako. Haya.
Randu ameoa tena.
Ona Maila, mimi ndio bwana wako akufa na kuzikana. Sasa mimi nikutetea nini? Pacha kutetea nini? Wao walikuwa wanaongea na kuondoka zao. Wanatuacha sisi tukiishi vizuri na tunakula raha zetu vizuri. Wewe njoo sisi tuishi wote vizuri. Kwa kuna tatizo gani? Wewe nikuulize. Wewe yule mtu mzima leo kuhifadhi ndio anakutia kiburi sio? Si ndio? Wewe sisi habari zote tunazo mjini hapa bwana. Ona sasa. Rudi nyumbani tuishi, achana na watu tu. Tuishi tu vizuri. Lakini ujue mimi ndio bwana wako. Unajifikiria nini? Wakati mimi ndio baba wa nyumba ambaye nimebaki sasa mjini. Haya, haya, sawa. Haya, asante sana.
Hello boss. Za asubuhi ndugu yangu. Vipi, umeshafika kazini? Hata mimi sijafika. Nilikuwa na taarifa fulani hivi kuhusiana na Mr. Randu. Hapana. Sema kuna msichana mmoja hivi amenipigia simu hapa. Anasema kwamba anaitwa Maira na anasema kwamba yeye ni mke wa Mr. Randu. Na walikutana sijui kwenye matatizo akamsaidia, lakini Mr. Randu akawa ametoka, kwa hiyo kama siku tatu hivi hajarudi tena. Hivyo kama nilivyokuambia ndugu yangu. Kwa hiyo wewe cha kufanya sasa, mimi nimemuelekeza kwa Bia, na itakuwa vizuri hata wewe ukienda ili ukapate majibu ya maswali yako haya. Haya haya.
Hey, mama Nana.
Niambie vipi?
Safi. Pole shoga yangu.
Asante, ameshapita.
Pole sana.
Asante.
Karibu.
Sasa shoga yangu, mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa nataka nijiunge kwenye kikoba chenu.
Aha, kwenye kikoba hakuna shida, lakini sasa mbona umechelewa mama Nana?
Nimechelewa.
Yaani kikoba cha leo kilikuwa kama dharura vile. Tulienda saa 5, saa 5:30 tukatoka.
Sasa nafanyaje shoga?
Kwa hilo hata usipate shida udugu wangu. Yaani hapa cha kufanya ni kupeleke kwa mwenyekiti. Nikishakupeleka kwa mwenyekiti, yeye atakupa maelekezo kila kitu udugu wangu. Sawa eh? Alafu yeye ndio mwenye mamlaka yote ya kukusajili. Na imani atakusajili. Ngoja mimi nikupeleke. Maana hapa nilikuwa nataka nisonge kaji ugali, maana sijapata hata riziki. Nisonge kaji ugali nile nifanye biashara zangu, lakini methali una shida ya namna hiyo udugu wangu. Subiri basi nirudishe sufuria ndani, nitaja nisonge baadaye ugali.
Shoga yangu nashukuru.
Haya.
Mama, una shida gani? Hebu sema.
Basi mimi hela nitakutumia basi. Subiri nitakutumia. Mama, mimi na mke wangu mama. Sawa. Mama, wewe subiri hiyo hela mimi nitakutumia. Mama, unasemaje? Mama, kama ni shida ni hela nitakutumia, subiri nitakutumia. Afadhali.
Za asubuhi. Wifi za asubuhi.
Namba basi yangu nipokee.
Sikupi.
Hivi unajua nataka kuniambia nini?
Hivi ni nini kinaendelea kati yako na Hari mpaka kupigia simu? Eh?
Yaani wifi yangu, hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Kama wewe unahisi kuna kitu kinaendelea, basi ungepokea hiyo simu.
Kama unahisi kuna kitu kinaendelea, basi ungepokea hiyo simu. Kwa nini usiniambie wakati simu inaita nipokee? Unasubiri simu ikate ndio unaniambia kwamba ningepokea simu. Kwa nini?
Kwani tatizo liko wapi? Simu si bado uko nayo wewe? Piga.
Yaani Tiara, usipokaa mbali na Hari, nitakufanya kitu ambacho dunia nzima itajua. Yaani utakuwa kichwa cha habari. Wewe si ni mgumu kuelewa eh? Eh?
Basi ndo kama hivyo ndugu yangu, naomba usiniangushe kabisa yani.
Mwenyekiti, wala hata usijali. Yaani mimi sitokuangusha kabisa ndugu yangu.
Nitashukuru kama itakuwa hivyo. Yaani wewe jitahidi kama tulivyokuwa tunaongea. Ukiniangusha unakuwa umeangusha kikundi.
Afadhali mwenyekiti hata nilivyokukuta.
Karibuni.
Asante.
Sasa hivi. Salama, karibu.
Haya.
Mwenyekiti, mimi naomba niende kwanza nikatembeze vivi biashara vyangu.
Haya, tutaonana.
Niwahi kuyatafuta hayo maokoto, unajua tena.
Haya. Haya.
Haya.
Ndio ushaanza hivyo
Karibuni jamani, karibuni.
Jamani, we.
rosheni.
Mambo ya kuchakalika.
Mbona mko juu juu jamani, karibuni.
Mama nana kakaa pale.
Asante, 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 asante.
Kaa pale kwenye benchi. Kaa pale kwenye benchi.
Karibu kae. Vipi na wewe, mbona usogei?
Mwenyekiti, Hizo heka zangu wewe nadhani unazijua. Biashara yangu haina hata mtu hivi, nimeiacha peke yake baba.
Basi wai.
Lakini nikasema kwamba kuja nimlete huyu.
Okay, karibu.
Mama Nana.
Asante.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, nashukuru eh.
Haya, hamna shida.
Karibu sana, yani karibu sana. Wanawake ndo namna hii tunatakiwa tujiunge katika vikoba.
Kama una sababu nyingine yoyote useme tu. Yaani hii simu ya Hari usifanye kuwa sababu.
Yaani wewe ndo unazitafuta hizi sababu. Alafu toka umeingia humu ndani ni mikosi. Yaani wewe una gundu full package. Ukicheka mkosi, ukilia, yaani kila unapogusa ni mkosi. Toka umeingia humu ndani ni mkosi. Ah! Puh! Ta!
Basi naomba simu yangu.
Sikupi. Yaani ah!
Jasmine, naomba simu yangu.
Hii simu sikupi.
Jasmine, naomba
Utanifanya nini? Sikupi. Utafanya nini? Utanifanya nini? Sikupi simu. Utanifanya nini?
Naomba simu.
Sikupi.
Kashakuelezea taratibu.
Kanigusia gusia.
Kakugusia. Taratibu zetu bwana ni kwamba kuna kiingilio wiki, kila wiki tunaweka hisa, tunagonga hisa, yani tunaanza hisa za shilingi 2000. Kiingilio ni 30,000 ili kila mwanamama hapate kujikwamua.
Eti mke wangu, kuna nini kinaendelea hapa? Mbona siwaelewi?
Muulize dada yako.
Na kuuliza wewe nijibu, na yeye nitamuuliza kwa wakati wake. Nini kinaendelea?
Mwambie dada yako anipe simu yangu. Kanipokonya simu yangu, anasema mimi natoka na mwanaume wake.
Labda nimwache aje kuongea na wewe, kwa sababu ndio kitu pekee anachokihitaji, kuongea na wewe.
Hivi Bia, wewe unashindwaje kumzuilia James?
Wewe mwenyewe mbona siku ile ulishindwa kumzuia alipokupiga?
Wewe unanijua vizuri Bia.
Mbona ulishindwa?
Kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, kuvuruga mikakati, kuharibu yote hali. Ah, wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi, na inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja.